Wapendwa katika Kristo, Kristo tumaini letu. Wapendwa, tumeanza leo hii kipindi cha pekee cha toba kinachoendelea kwa siku 46 kabla ya kuingia Pasaka yetu. Kipindi hiki ni kipindi cha sisi kujichunguza, kutambua kwamba tuko wazima kweli, si kimwili tu, bali na roho, na hasa kiroho. Tuko wazima kiasi gani? Jumapili iliyopita tumetambua katika Injili Bwana akimponya mmoja ambaye ni mkoma, na ukoma ni ugonjwa ambao unamfanya mtu kukosa nguvu na uwezo wa kufanya mengi ambayo wenzake au yeye alipokuwa na afya njema alifaulu kuyafanya pia. Ukoma kumfanya mtu aonje uchungu zaidi pale inapofikia kuonja upweke. Yuko peke yake kwa sababu watu wamemtenga, ametengwa, ukoma umemtenga na watu wengine. Kwa Wayahudi ilikuwa ni kumtoa akakae na wakoma wenzake mbali kijijini, mbali na watu wengine. Sasa tunavyoona ukoma huu wa kawaida na ule upo na ni mbaya zaidi. Kipindi hiki ni kutusadikisha sisi kwamba tutake tusitake, ukoma upo na tunao kwa viwango tofauti, lakini tunao ukoma huu, na lazima tuchukue hatua kumjia Yesu na kumwambia, Bwana nitakase. Na yeye amekuja kwa sababu hiyo, atuguse, atutakase. Kipindi alipokuja na huyu mkoma aliposema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa, na Bwana ametaka, hakumtakasa kutoka mbali. Wakati wengine wanaogopa kwamba ukimgusa mkoma lazima utatengwa kwa sababu wewe utakuwa najisi. Hakuhofu fikra za watu, mawazo ya watu, msimamo wao. Akaenda akanyosha mkono wake akamgusa kwa makusudi ya kumtakasa, na akamtakasa. Anataka kufanya hilo hilo kwetu. Tumpe nafasi katika kipindi hiki amguse kila mmoja wetu ili aweze kubadilika na kuwa katika hali nzuri zaidi inayotamanika, akubalike sio na wanadamu tu, lakini na pia hata viumbe wa mbinguni katika ulimwengu wa mbingu. Wapendwa, kwa sababu hiyo, katika kipindi hiki, ili kutupa sisi mwanga zaidi, kutufikirisha zaidi namna ya kuibandua katika ukoma huu, maaskofu katika umoja wetu, maaskofu wa Kikatoliki tumewaandikia barua ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresima.
Sitaisoma barua yote, lakini vizuri tukajua inatuelezea nini. Barua inatambua kwamba na inatuelekeza tutambue mwaka huu tunaanza makwaresma yetu Jumatano hii ya Majivu katika kipindi ambacho kanisa lote la Tanzania linatafakari upendo wa Mungu ulivyokuja na kutua Bagamoyo kwa njia ya misionari wa shirika la Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers. Hawa walionja upendo wa Mungu, waliona ni vizuri upendo huu, mwanga huu, uzima huu wausafirishe kwa wengine, kama Bwana alivyowahi kuamua kusema mapema, nendeni duniani kote mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha na kuwabatiza. Yaani kuwapa huo upendo wa Mungu Baba uliokuja kupitia nafsi ya Mungu Mwana Yesu Kristo, ambaye amekuja kama mwanadamu mwenzetu kwa hali ile ya udhaifu, lakini bila kuwa na dhambi yoyote wala ya asili ya utenda mwenyewe, ili aweze kutimiza mapenzi ya Baba yake kukomboa ulimwengu akiwa safi na ni mtakatifu, takatifu, takatifu sana. Wamisionari wameliona hilo, wakana wafike na waje, wamekuja miaka 150 iliyopita. Leo hii sisi tunapokuwa hapa ni uthibitisho safi kabisa na tosha kwamba walifanya kazi nzuri, wakaeleza, wakasimamia, wakamleta Kristo kwetu, na wahenga wetu, wazee wetu wakapokea imani, wakaipeka mpaka kizazi chetu hiki. Kwa hiyo wao wametimiza hili jambo la kwamba wapeleke upendo wa Mungu kama Mungu alivyotaka kwa watu wote. Wamefanya kazi hiyo kwa miaka 150. Chonde chonde imetufikia sisi. Mwanga huu, upendo huu wa Mungu Mwenyezi usizimike na kufia mikononi mwetu katika awamu yetu. Kuna watu lazima sisi pia tuwaende, tuwa misionari. Kwa la kwanza, kama wenzetu tufanye misionari ule, sisi tuna misionari upo pia kwetu. Yaani padri kama padri, askofu, shemasi, tupo katika kazi kama kuhubiri mnavyofanya sasa, lakini iko sehemu ambayo inakupasa wewe umpeleke Kristo hapo. Baba, mama uliyefunga ndoa, katika ndoa yako, katika familia yako, misionari hapo kumfikisha Yesu Kristo kwa hao. Lakini pia kwa wale ambao tunao ni majirani zetu, tuwafikishie upendo huo, mwanga huo. Ni nani? Wale Wakatoliki walioregea katika imani yao, wamelegea legea, hawana nguvu. Ameenda kanisani, akwenda Jumapili, anaona sawa tu, amelegea, anakuwa indifferent kwamba amekwenda akwenda, kama amepaa hajali. Lakini tuna wengine ambao wamekwisha pata imani hii, wametafsiri vibaya sehemu zingine za Biblia na maagizo ya hierarkia Kanisa Takatifu Katoliki, uongozi wake, wakatafsiri vingine na wamechukua watu wengine kwenda kuwa nao, wamekuwa wakubwa wao, maaskofu wao, wachungaji wao, sijui. Wanahitaji nao kujua mwanga halisi na neno halisi la Mungu Mwenyezi Yesu Kristo. Tuna kazi ya kufikisha huko. Na kuna wengine ambao wanafahamu Yesu kwa mbali, kiasi cha kumwita jina lingine, kwa mfano Nabii Isa. Biblia haina Nabii Isa.
Ni Yesu Kristo. Lakini ni kupata mwanga kiasi, tunahitaji kufikisha mwanga huko, kufikisha upendo wa Mungu huko. Lakini pia kuna wengine ambao wamelisikia jina kwa mbali, wala ni moja kazi ya majina wanayotajwa wengine kama ya kisiasa mbalimbali, lakini hawana uhusiano naye, na wengine hawana habari kabisa. Umisionari haukwisha katika miaka hiyo 150, lazima uendelee. Umisionari kali ya barua maaskofu, nataka kusema kwamba sisi tukumbuke swali na tulijibu vizuri swali lile aliloulizwa Kaini, ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako ana hali gani sasa hivi? Unaridhika na hali yake? Unafurahia? Unafikiri unastawi zaidi bila yeye? Yuko wapi ndugu yako? Na Kaini alijibu jibu ambalo halikutoka kabisa kwa ufasaha tu moyoni mwake, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Maaskofu anataka tujibu swali hilo, yuko wapi ndugu yako? Ana hali gani? Na wewe unasikiaje? Unabweteka kwa hali yako bora na kumwacha alivyo, au inakuuma, inakusumbua, unaona ufanye kitu kwa ajili yake? Yuko wapi? Pengine yuko ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako hiyo hiyo, lakini pengine jumuiya, unapofanya kazi, unafanya shughuli zako. Maaskofu anapenda kuona kwamba kila mmoja ajione ni mlinzi wa ndugu yake, hususani ndugu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na yuko karibu nayo. Na maana kujibu kwamba nawapenda watu wote ni sawa, nawapenda na Wachina ni sawa, lakini sahihi zaidi kusema unampendaje yule unaishi naye, kama ni mkeo, ni mmeo. Huyu roho yake nakumia wewe, unaisaidia vipi? Au unaona kwamba mimi si mlinzi wa ndugu yangu? Watoto tulio nao katika familia, wale wenye shida mbalimbali, tunafikiriaje? Kwa hiyo tunasema tuna kipindi hiki kwa lazima tunaanza kwanza kufikiria miaka 150, na sisi lazima zamu yetu imefika kushika na kuendeleza mwanga huu, moto huu wa upendo wa Yesu Kristo. Tunasherehekea siku hii ya leo majivu haya katika mwaka wa 50 tangu maaskofu walipoandika barua na kuhoji kwamba mustakabali wa Tanzania ukoje. Walipohisi kwamba nchi inaanza kutetereka, kuna mambo hayaendi sawa, walihoji kwamba mwelekeo wetu na mtazamo wetu utatufikisha wapi? Miaka 50 sasa. Tunataka kuona baada ya miaka 50 sisi kama kanisa la Tanzania tumechangia nini? Tumerekebisha nini katika jumuiya hiyo? Iwe ni upande wa elimu, upande wa afya, upande wa mambo yote ya ustawi wa jamii au maisha ya wanadamu. Lakini tutambue pia maaskofu katika tujue kwamba mwaka huu 2018 tumeanza maandalizi ya sisi kujiandaa kumfikia jirani katika huduma za aina mbalimbali, na hasa katika kutafuta msimamo mzuri wa uongozi katika nchi, uchaguzi katika vijiji, vitongoji, katika kaya zetu, katika tarafa na wilaya zetu, katika mikoa. Inaanza mwaka huu, mwaka wa kesho ifanyike kwa maandalizi ya uchaguzi baadaye. Je, Tunashiriki vipi? Au tunaonaje? Au tunakwenda na mawazo gani kwamba ndugu kwangu mimi ni yule ambaye tumezaliwa damu moja, familia moja tu, mwingine si ndugu yangu? Kwa kweli huyu tumetoka pande mmoja, kanda moja, sisi kwa kanda moja. Ni udugu huo tunaokolezea? Au ni ndugu kwa imradi amezaliwa na mfano wa Mungu, hii ni ndugu yetu? Tazameni jibu la Yesu lilikuwa, kama ninyi mtawapenda wale ambao wanawapenda tu, hampati mastahili. Na kama tampenda mtu, mnawapenda watu kwa sababu ni ndugu, basi hata wapagani hufanya hilo, halina sifa ya pekee, ni kawaida. Lakini mtakuwa wafuasi wangu pale mtakapokuwa mnaweza kuwapenda hata adui na kuwasamehe. Kumsamehe jirani yako wa ngazi yoyote ile, katika hali yoyote ile, lakini pia kwamba kumtendea mema pale utakapoweza kufanya kitu kwa sababu huyu ni ndugu yako, akipata shida yoyote yule umsaidie kwa sababu jirani yako. Kwa hiyo kuna mambo yanatuasa kisiasa, tuishi namna gani? Tuzingatie yaliyo mazuri, na mengine alitajwa vizuri katika Azimio la Arusha. Katika mambo ya kiuchumi, fanya biashara zako, jipatie tija yako, lakini kwa njia za halali na haki, bila kuingilia haki za wengine na kuwanyima haki zao. Tukafikirie pia wajibu zetu kama zile za kulipa kodi. Kuna watu wanatajirika sana lakini kodi hawalipi. Maana yake wananyima serikali mapato yake. Kutolipa kodi tulione ni kosa. Wapendwa, tukitazamia nchi ya Tanzania, nami nikitazama kwa makini, tunaona kuna mengi tuliyofanikisha. Wamisionari wamekuwa na mchango wao, dini Katoliki na dini mbalimbali zimekuwa na michango yake. Uchaji pia upo nchini, lakini tuangalie kwamba tusibweteke, tuendelee mbele zaidi, tukafanye zaidi, tuweze kujibu lile swali, ndugu yako yuko wapi na unamfanyia nini na unampa msaada gani? Inafaa tuliangalie hilo, hasa kwamba hata leo tumekaa katika amani nchini humu. Wengine wameweza kukimbilia kama wakimbizi katika nchi yetu. Ukiona vaelea vimeundwa, kuna watu wamegharamia, kuna imechukua muda, tushukuru na tumwambie Mungu, sisi Tanzania tukurudishie nini Bwana? Mimi nitazame maisha yangu na wewe atazame maisha yako, na kila mmoja atazame maisha yake na ajiulize, nimrudishie Bwana nini? Na hili ndio swali la mtu binafsi, swali la familia, jumuiya, kigango, parokia, jimbo,